Hapo awali serikali ilikarabati barabara hii ya Lessos ambayo haijakuwa ikipitika kwa muda mrefu kwa kulima ili kuwasaidia wakazi hao katika usafirishaji wa bidhaa zao. Lakini kwa wakazi hao serikali haijawasaidia, kwani tangu barabara hiyo ikarabatiwe hali haijakuwa nzuri, wakidai kuwa imewabidi wafunge biashara zao, kwani mchanga huingia ndani ya nyumba zao pamoja na biashara yao.
Na ninateseka sana kwa sababu niko na biashara yangu hapa na huwa napigia wananchi bodaboda chakula na wakuwa wanakula mahali pale, na wanateseka sana sababu ya fundi. Kila wakati tunafanya kazi ya kufunika chakula, usipofunika chakula inaharibika. Sasa hata nashindwa hii watoto yangu nitawalisha namna gani?
Zaidi ya wanabodaboda watano wamepata ajali kwenye barabara hiyo, kwani vumbi pamoja na mchanga umefanya barabara hiyo isipitike.
Hata asubuhi leo nimeanguka na pikipiki kwa sababu ya vumbi. Barabara imelimwa, haijamwagwa maji, tunaanguka kwa vumbi. Ingekuwa bora kama ingemwagwa murram, lakini hivi ni sawa na kuleta madhara kwa wananchi. Maduka yetu ukiangalia yamejaa vumbi.
Joan Wangare ni mmoja wa wafanyabiashara ambaye amepata hasara tangu barabara hiyo ifanyiwe ukarabati. Kwa hivi sasa wakazi hao wanaiomba serikali kuingilia kati na kumwaga maji kwa wingi ili kupunguza vumbi na kuwasaidia wakazi hao. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.